Kwa sababu kuna wengine inasemekana wanajiita wasanii lakini wapo kwenye chama, lakini ukimwangalia kuanzia appearance, mziki mwenyewe hajui, lakini anakuwa ni msanii na anakaa kipaumbele na kuzungumza kuhusiana na sanaa.
Kuwa kwenye chama sio kila aliyekuwa kwenye chama ninavyodhani mimi, kwa sababu sisi ndio tulokaa tukabuni tukatengeneza hilo wazo na tukatengeneza katiba mpaka kikawa chama, maana katika waanzilishi na mimi nimo. Lakini labda niseme mle katika group sio waliopo wote ni wasanii, kwa sababu kuna watu wana nafasi za heshima, kuna watu ni wadau tu kama kina Bakari Hoza na wengine ambao wao hawafanyi kabisa shughuli za sanaa, lakini ni wadau wanaguswa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wapo kwa heshima zao na kwa mchango wao kupitia sanaa ya muziki kizazi kipya. Na kuwa pale sio kwamba wewe ndio utakuwa kwamba yani wewe kwenye chama haimaanishi kwamba wewe tena ikitokea performance ndio upelekwe wewe, ikitokea kuna meeting upelekwe wewe, ikitokea sijui kuna harusi sijui ya msanii upelekwe wewe. Hapana. Ni maana yake tusaidiane mawazo. Ndio maana wamekusanyika wadau mle, wamekusanyika wasanii wenyewe na watu mbalimbali, watu wa sekta za muhimu kama Baraza la Sanaa na sehemu zingine. Ni kwamba tuone tunaonaje sasa tunawezaje kuiboresha sanaa kuwa biashara, kuwa ajira kwa vijana ambao wapo pale. Sio kukusanya tu grupu la watu ambao watu wanaitwa wasanii. Msanii wa kweli ataonekana tu.
Hot power. Hot power.
Kwako ni kubwa kwa sababu unapiga vyombo vyote na kuona unaimba, una uwezo mkubwa kwenye stage. Hii ina msaada kwa wasanii
Kivipi?
kwa anajua vitu vyote hivyo na kuweza kulihimili stage kama unavyofanya wewe vyote hivyo.
Ina msaada kivipi? Yani sikosea.
Yani ina msaada kwa maana wengine hawafanyi hivyo. Sijawahi kuona baadhi ya wasanii wakiwa wanafanya hivyo ama kujishughulisha na hivyo vitu.
Hiyo ndo sanaa yenyewe, kwa sababu msanii haishii kuonyesha tu kwenye YouTube au kwenye mitandao mingine ambayo inapakia hizo kazi zetu. Mwisho wa siku unatakiwa uonekane jukwaani. Na jukwaani usiwadanganye watu. Kama studio ulikwenda ukapangwa pangwa na producer ukategemea na jukwaani pale pia producer akupange au sound engineer. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo jukwaa,
Kuna wasanii ambao wanapangwa huko studio.
of course wasanii wengi wanapangwa studio na wanasikika vizuri na mifano ipo, na watu wenyewe binafsi ambao wanasikiliza, mashabiki wanajua, wanawaona wasanii hao ambao wanapangwa studio akikuwa kwenye live wanapopauka alafu wanasingizia mic. Ushanifahamu. Kwa hiyo sawa, tupangeni studio, lakini tunapokwenda kwenye majukwaa sasa tuonyeshe sasa kwamba kweli sisi ni wasanii, tuweze kuteka audience, tuonyeshe vitu unique ambavyo havifanani fanani na watu wengine. Sio imetoka mapiano tupo, imetoka sijui nini gani tumo, tunafuata mkumbo, tunafuata mkumbo mpaka lini? Kwa hiyo sanaa ya kweli inaonyeshwa jukwaani, mimi naamini hivyo.
Hapo hapo tulisikia penyenye kuwa kabla ya hii ya The Return of Zenji Flava ulikuwa unataka uachie EP au album. Tunamaliza hapa mwaka, tutegemee nini sasa kutoka kwa Zenji Boy na Stone Town Records nzima, ikiwa tuna Brain Boy kuna Zenji Boy?
Mimi binafsi kwa upande wangu mimi nilitamani kuachia album kwanza, kwa sababu nilisha plan kufanya hizo EP, mixtape nini kwa muda mrefu, lakini nikaona bado hapana, mimi bora niachie tu album moja kwa moja ambayo itakuwa na utofauti. Kwa hiyo muda wote ambao nilingeachia EP nilijipanga kufanya maandalizi ya album, ingawa tuna The Return of Zenji Flava kwa sasa ambayo tunataka iendelee kuenda. Kwa hiyo nitajipa muda zaidi ili kuona The Return of Zenji Flava ina take over kwanza.
Hot power. Hot power.
Tutarajie pia February kukuona katika tamasha kubwa tu la
Busara Festival.
Busara Festival.
Ya inshallah February Busara Festival nitakuwepo Zenji Boy na wenzake au wenzangu utawaona hapo. Sitaki kuambia ni nani na nani. Lakini pia I'm sure nitawakilisha vizuri Zanzibar. Sisi wote kwa pamoja tutawakilisha vizuri Zanzibar na kuonyesha namna gani sasa hii Zenji Flava inatakiwa ihamishiwe kwenda kwenye live. Yeah.
Hot power. Hot power.